Kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu, mambo mengi yanakuwa yanajitokeza ikiwemo ajali za barabarani, uvunjaji wa sheria, udhalilishaji na mambo mengine mengi, na wanayeshutumiwa kufanya matendo hayo ni waendesha bodaboda. Swali je, ili kuepuka mambo hayo lipi lifanyike?
Furaha kuamulia mambo unavyotaka. Usivunje sheria.
Hayo ni maandamano ya uzinduzi wa waendesha bodaboda na wapanda pikipiki, maandamano yaliyoanzia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mahonda hadi Kinduni. Mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab amesema kuzindua kwa vikundi hivyo kutasaidia usalama wakati wa kampeni za uchaguzi na kuwataka wanaotumia vyombo hivyo vya maringi mawili kufuata sheria zote zilizowekwa za barabarani na sio kutumia kampeni hizo kufanya maovu yao.
Ni kweli leo tumefanya zoezi la uzinduzi wa kikundi cha wapanda mapikipiki kwenye wilaya yetu ya Kaskazini B, na mpaka juzi usajili kuna karibia watu takriban 60, sababu juzi kwa 45, lakini naamini watu 15 wameongezeka, wanaweza kafika namba 60, lakini lengo letu tufike zaidi ya watu 100 au 100 na kwa sababu tunataka tutengeneze kundi kubwa kwa ajili ya kampeni, na kundi hilo ambalo tunataka tulizindua kwenye wilaya, mbali ya kwamba kufanya kampeni za Chama cha Mapinduzi, lakini pia itakuwa ni kundi ambalo linatumika katika kuhubiri masuala ya amani na utulivu katika wilaya yetu. Kwa hiyo leo ndo kazi ambayo imetuleta hapa kwa ajili ya kuja kuzindua, lakini moja kati ya jambo ambalo tumewasisitiza na ndio maana tumekuja hapa na kamanda wa polisi wa wilaya juu ya wao wenyewe kuanza kutii na kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu wasichukulie kigezo labda kuzinduliwa kundi na mkuu wa wilaya ama pengine kwa kuwa ni kundi labda linahusishwa na Chama cha Mapinduzi afu ikawa wao ndio mwemvuli wa kujifichia ili waweze kufanya vitendo ambavyo vitakuwa viko tofauti na sheria za nchi zinavyoelekeza. Kwa hiyo kwanza wanatakiwa wawe wamekamilika, chombo kama chombo kiwe kimekamilika, kupasishwa na vitu vingine, lakini wanaopanda hicho chombo pia lazima wawe na leseni pamoja na helmet na vitu vingine ambavyo wanatakiwa fanya. Kwa kuwa tunawaratibu kwa majina na kwa namba zao, tunahakikisha kwamba tutawasimamia, na usimamiaji wetu kwanza tutahakiki vyombo vyao, upasishaji wao, lakini pia tutahakiki leseni zao wote. Mimi naamini tukiyafanya haya tutaweza kuyapata ile kiujumla wake, hasa kitu gani, watu gani ambao tunataka tuwatumie katika ile shughuli nzima ya kampeni na vitu vingine kama hivyo.
Aidha, mkuu wa wilaya Rajab Ali Rajab amesema kuwa mategemeo yao ni kuona vijana hao ndio wawe mfano wa kuigwa na wengine katika wilaya ya Kaskazini B Unguja na sio vinginevyo.
Kwanza kuweza kutekeleza yale ambayo tumekubaliana, lazima watekeleze, na kwenye hilo nafikiri wenyewe wasimamizi wamejipanga vizuri, kwa sababu kuna fomu maalum anajaza. Kwa hiyo kila mmoja kwenye fomu yake inaenda kuonyesha leseni yake namba ngapi, chombo chake kikoje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wanachotakiwa ni kwenda kutekeleza tu yale maagizo ambayo wametekeleza kwenye fomu, hakikisha kwamba yapo kamili katika kila chombo kimekamilika, na kubwa zaidi maanake wao wawe ndo mfano sasa wa kuweza kutuza amani na utulivu na ufuataji wa sheria katika wilaya yetu ya Kaskazini B.
Kwa upande wake, mkuu wa usalama barabarani Pandu Jecha Pandu amesema kipindi cha kampeni kumekuwa na matukio mbalimbali yanayojitokeza, hivyo amewataka vijana hao kufuata sheria na wao hawatomvumilia mtu yoyote atakayevunja sheria zilizowekwa.
Pikipiki kipindi cha kampeni wanakuwa wanatumia bila taratibu za kisheria. Sasa leo nimewaeleza kabla hawajazindua hiyo kampeni zao, wazifate sheria za barabarani, kutafuta leseni, wana helmet na wasipakie mshikaki na wasende mwendo wa kasi. Nawaambia hiyo tabia hiyo waiache na wafate sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zisitokee.
Naye katibu wa vijana Kaskazini B Ashura Mohamed Haji alitoa nasaha fupi kwa vijana waendesha bodaboda na wapanda pikipiki.
Tunapokuwa tuna ajira yetu zile za bodaboda, tuwe tuko makini, tusitumie vyombo vyetu vile kuhatarisha maisha yetu. Tutakapohatarisha maisha, sisi haturisiwi na bodaboda hairisiwi, kwa sababu unavikuta vitu vyote vimekufa.
Tuwe waangalifu sana kuvitumia vyombo vile, na tunapovitumia basi tuwe tumesafika kisheria, leseni, helmeti, yani na vitu vingine ambavyo mimi sivielewi, nyinyi mnavielewa zaidi.
Wapanda pikipiki na waendesha bodaboda wameahidi kutekeleza yale yote yanayotakiwa wawapo barabarani.
Mkuu wa wilaya ama DC ametuzungumzia mambo muhimu sana. Nazungumzia kupitia kwa waendesha mapikipiki. Ametuzungumzia kwanza tuzingatie sheria za barabarani, lakini pia vile vile ametuzungumzia suala la uendeshaji, kwa maana ya kwamba kuzingatia kuvaa helmeti, kuwa na leseni, vyombo vimepasishwa kihalali. Ni hayo ambayo aliyokuwa akizungumzia.
Kwa mnaahidi nini sasa?
Anaahidi kwa upande wetu sisi kikundi chetu masuala kama hayo hayatotokezea, kwa sababu tuko chini ya usimamizi wa sheha sisi kikundi chetu,
Na endapo likitokezea?
na endapo likitokezea inshallah tutalifanyia kazi na kulitafutia utafiti wowote, yani ili tuwashike wahalifu ili tuwapeleke kwenye sehemu za husika.
Hadi sasa kundi hilo lina watu 60. Mategemeo ni kufika zaidi ya watu 100 kwa lengo la kufanya kampeni na kuhubiri usalama na amani katika wilaya ya Kaskazini B Unguja. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.